Wakampakiza kwenye pickup ili waende kuutupa mwili huo mbali kabisa, tofauti na hapo nyumbani. Njiani wakati wanaelekea kuutupa mwili huo, ghafla wakataka kumgonga bwana mdogo ambaye alikuwa anatembea barabarani hapo. Lakini bwana Ruiz akaimudu gari na kurudi kwenye njia. Wakaendelea na safari. Lakini walipofika mbele kidogo wakasimama, wakasema kwamba hapa ndio sehemu pekee ambayo tunaweza tukautupa mwili huo. Baada ya kushuka na kuangalia kwenye pickup yao, wakashangaa kuona mwili huo haupo. Wakaulizana, mwili umeenda wapi? Wakahisi labda pale ambapo waliyumba wakati walitaka kumgonga bwana mdogo, ama ni nini ambacho kimetokea. Wakawa wanaulizana maswali, lakini wakasema anyway, wakasema haina shida kwa sababu mwili tumeshautupa, haina shida. Wakaachana nao. Na hapa wote wakapongezana, wakasema kwamba kazi imeisha. Wakaona kwamba warudi sasa nyumbani kwenda kupumzika kwa ile kazi ambayo wameifanya, wakijua kabisa kazi wamemaliza. Kumbe kazi ndio imeanza kabisa mwanzo, wakijua kwamba wameimaliza kazi, kumbe bado bwana. Baadaye bwana Ruiz akiwa ametulia nyumbani kwake usiku, akawa anaitwa na mke wake, akaambiwa njoo ushuhudie huku nje kitu ambacho nakiona hapa. Baada ya kufika, ilikuwa ni kwenye zizi la mbuzi. Anapofika mkewe anamuonyesha kwa kidole, anamwambia kwamba tazama mbuzi yule. Mbuzi yule anamuona kama hayuko kawaida na mbuzi wengine. Bwana, kumbe tayari yule mbuzi bwana alikuwa amemezwa na roho chafu ambayo walikuwa wameenda kuitupa huko porini. Baada ya hapo akachukua bunduki kumnyoshia mbuzi huyo ili amteketeze kabisa na roho hiyo iteketee katika mwili wa mbuzi huyo. Na hivyo alizuiwa na mke wake kufanya tukio hilo, akaambiwa kwamba hiyo sio njia sahihi ya kutokomeza tatizo hili. Akambembeleza sana mme wake kuacha kitendo hicho ambacho anataka kukifanya, lakini kama unavyojua Ruiz ni mtu wa hasira na mtu wa jazba na mwenye kuamua jambo lolote akiwa na hasira. Baada ya hapo Ruiz akaamua kufanya lake. Akachukua bunduki akaelekeza moja kwa moja kwa mbuzi, lakini cha ajabu bwana mbuzi naye akasogea. Lakini cha ajabu bwana mbuzi naye akasogeza kabisa kichwa, akasogeza kwenye tundu la bunduki. Hiyo ni kisa na maana kwamba anaomba sasa, wewe nilipue tu, niue tu. Hii ni ishara tosha kwamba mbuzi huyu tayari kashabadilika, na huyu mbuzi si mbuzi tena, bali kuna roho chafu ndani yake. Baada ya hapo akafyatua risasi akamuua mbuzi huyo. Mbuzi akagaragara, hatimaye akakata roho. Lakini kitendo hicho kilimghadhabisha sana mke wake. Akaamua kuchomoa shoka ambayo ilikuwa kwenye kuni hapo kama utani vile. Akamfuata mume wake akamtandika shoka kichwani. Huwezi kuamini kabisa ambacho kinatokea hapa. Na ndipo ambapo naye akaamua kufanya jambo la ajabu kweli kweli, na yeye akaamua kujiua bwana, ili apoteze ushahidi kwamba amefanya tukio hili. Ndipo roho ya ajabu ikaanza kutembea katika kijiji hicho, manake wanaanza kuhesabu sasa ni watu wawili ambao wamepoteza maisha kulingana na hili. Tukirudi kwa upande wa ndugu wawili ambao ni Pedro pamoja na Jimmy, wakaona jambo salama ni kuamua kutoka katika eneo hilo na kwenda kutafuta eneo lingine ambalo litakuwa ni salama kwa ajili ya maisha yao. Kwa sababu amekubaliana kukimbia eneo hilo, basi Jema akampitia mama yake, huku Pedro akimpitia mke wake wa zamani ili waondoke katika eneo hilo ambalo limekuwa ni hatari kwa sasa, ambaye ni Sabrina. Lakini Sabrina anaishi na mume wake wa sasa baada ya kuachana na Pedro. Pedro ikawa ni ngumu kumng'oa mwanamama pale, maana akaleta kipingamizi akakataa kuwachukua watoto wake ambao amezaa na Pedro. Pedro bwana akaleta king'ang'anizi akawa mkali ili kuhitaji watoto wake aondoke nao, kwani wanataka kukimbia katika eneo hilo ili kuokoa maisha yao. Lakini ugumu mwingine ukaja kwa mume wake Leonardo. Leonardo akamgombeza sana mke wake akisema, unaenda wapi? Kwa sababu huyu mshaachana, kwa nini anakufatafata? Mnaenda wapi? Akakataa kabisa kumwachia mke wake kuondoka katika eneo hilo. Lakini bado Pedro akawa anasisitiza kuhusiana na jambo hili kwamba wanahitaji kuondoka katika eneo hilo, huku akiwaambia eneo hilo halifai kabisa kukaa. Lakini Jimmy naye akawa anavua nguo ambazo zimetapakaa mabaki ya mwili huo ambao alikuwa akiutupa huko porini ili kujisafisha kabisa na kuondoka katika eneo hilo. Lakini Sabrina akaleta ugumu akiwa hayuko tayari kabisa kuachia watoto wake kuondoka na Pedro. Wakiwa wanazozana, hawana hili wala lile, kwa sababu bado walikuwa wakibishana kuhusiana na jambo hili la kuondoka eneo hilo. Lakini mbwa mkubwa ambaye alionekana mwanzoni kabisa akizilamba nguo za Jimmy ambazo alikuwa amezivua, akabadilika ghafla na kumrukia mtoto wao mmoja ambaye ni wa kike hapa. Pedro pamoja na Leonardo wakaanza kumkimbiza mbwa yule. Wakati wanakimbia, Pedro alikuwa anamuonya Leonardo asije akampiga risasi mbwa huyo, kwani akimpiga risasi tatizo litaendelea kuwa pale pale. Lakini akachelewa bwana, Leonardo akampiga risasi na mbwa huyo akamuua. Wakati bado anashangaa shangaa, cha ajabu akamuona mtoto huyo akiwa hai na wala hana jeraha lolote, kitu ambacho kilimshangaza kweli kweli. Lakini Pedro akajua kabisa huyu si mtoto tena, kwa sababu tayari ameshaingiwa na roho ya pepo ambalo ni la ajabu. Akasema basi tusipoteze muda. Bana, bila kupoteza wakati Pedro akawakusanya watoto wake wawili ambao ni Santiago pamoja na Jairo.
Akaamua kuwabeba na kuondoka nao kwenye gari, huku akimwacha mwanamama ambaye Sabrina amekataa kuondoka eneo hilo akiwa na mtoto wake ambaye alirejea kimazingara. Lakini cha ajabu, wakati mtoto huyu anazungumza naye Sabrina akamwambia mama yake kwamba kuna gari linakuja kukugonga. Ikawa kama masiara hivi, kumbe ni kweli bwana, ambapo muda si punde likaja gari ambalo linaendeshwa na mume wake Leonardo na kisha kumgonga na kufariki dunia mwanamke huyo, ambapo dereva ni Leonardo ambaye ni mume wake, kitu ambacho kidogo kinashangaza. Bwana Pedro akachanja mbuga, akaendesha gari kwa kasi, akaenda kumpitia ndugu yake Jimmy pamoja na mama yake mzazi. Baada ya kumchukua ndugu yake pamoja na mama yake, wakaondoka moja kwa moja kwenye familia ya mama mmoja ambaye anafahamika kama Mati, mwanamke ambaye anafahamika sana, ambaye ameshawahi kuwa professional cleaner kwa ajili ya masuala haya, na kisha wakamwomba hifadhi kwa ajili ya kulala hapo. Lakini Pedro akalala kwenye gari pamoja na mtoto wake Jero mwenye matatizo ya akili, huku mtoto wake Santiano akalala ndani pamoja na bibi yake. Lakini cha kushangaza bwana, usiku wakati wamelala, akaja mama yake Sabrina usiku, ambaye tulimshuhudia akigongwa gari na anakufa. Lakini cha ajabu sasa akaonekana usiku huku akimbeba mtoto wake Santiano. Akaona akashangaa mjukuu wake amebebwa na Sabrina ambaye walishuhudia kwamba amekufa. Pedro bwana akafika akamuona mtoto wake amebebwa na Sabrina huku akishangaa tu. Wakati anamwangalia Sabrina akiondoka na mtoto, ndipo ambapo akashtuka, kumbe mtoto bwana anatekwa na Sabrina. Sabrina ambaye kwa sasa si mwanadamu. Akagundua, akaanza kumkimbiza Sabrina huku akikimbia na huyo mtoto ambaye sasa si Sabrina tena ambaye amemchukua huyo mtoto. Pedro akamwagiza Jimmy amfuatilie Sabrina pamoja na mtoto huyo. Lakini Pedro na Mati wakasafiri moja kwa moja kuelekea mpaka kule ambako waliutupa mwili wa mtoto ambaye awali kabisa ambako ndiko mzizi wa haya yote ambayo yametokea. Wakati wako katika safari ya kuelekea kutafuta mwili wa mtoto huyo ili wakate mzizi wa haya yote ambayo yanaendelea, wakakumbana na shule iliyojaa watoto wengi. Wakabaini mwili wa Urieli wa mtoto ambaye walimtupa hapo awali kabisa upo kwenye sanduku kubwa. Wakaamua kuanza kubomoa sanduku hilo ili kuona namna ya kuutoa mwili huo na kisha kufanya tiba ambayo itakuwa saidizi katika janga hilo. Ndipo Pedro akaanza kung'ang'ana kuutoa mwili huo ambao waliutupa hapo awali, lakini cha ajabu ulifika vipi kwenye sanduku hilo? Lakini Pedro wakati anahangaika kuutoa mwili huo katika sanduku hilo, wakati huo pia mwanamama Mati alikuwa akiandaa vifaa vyake ili kuondoa kabisa jini hilo katika mwili wa Aurian ambao ndio chanzo cha haya yote ambayo yanatokea. Lakini watoto ambao waliwakuta katika shule hiyo wakamwambia Pedro, watoto wakamwambia Pedro kwamba kuna shoka ambalo liko ndani, unaweza ukalitumia kwa ajili ya kuharakisha kubomoa sanduku hilo. Lakini Mati akamkataza sana Pedro usiende, kwa sababu huenda ukawa ni mtego, ukienda huko inaweza likatokea lolote tukashindwa jambo letu kulikamilisha. Lakini Pedro kulingana na kile ambacho amekifanya na amechoka, akaona ni heri afuate ilo shoka ili kuharakisha kazi hii. Lakini alipofika ndani Pedro, ni kweli bwana, ulikuwa ni mtego. Milango ikafunga, afu huku watoto wakamuua Martin. Lakini baada ya Martin kuwaona watoto hao, Pedro akatoka kwa hasira katika chumba ambacho kilikuwa kimefungwa milango yote. Akaja kwa hasira akamuua yule kiumbe ambaye walikuwa wakibomoa sanduku ili waondoe jini hilo katika mwili wake. Lakini muda si mrefu akabaini Pedro kwamba na mama yake huko nako ameshakwenda na maji. Na pia mtoto wake pekee Jero aliyebaki si mtoto tena, kwani mtoto huyo Jero alikuwa anakohoa na kutoa nywele za binadamu ambazo ni nywele za bibi yake, na kisha mtoto huyo akafariki dunia. Akajilaumu sana, maana ameshindwa kuwasaidia ndugu zake na wote wameingia katika matatizo. Na mpaka hapo ukawa ni mwisho wa dude letu kwa leo. Lakini usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata miendelezo mingi zaidi kuhusiana na mambo haya matamu. Ciao.